Katika nyakati tofauti, wakazi wa vijiji vya Mkamba na Sontaukia wamesema licha ya hilo, mmomonyoko wa ardhi umeathiri mashamba na mimea ya mazao yao mashambani.
Zinazoendeleza kunyesha zinaleta mmomonyoko na athari kubwa kwa sasa, na mpaka wenzetu makaburi mmomonyoko umewakuta na wanaondoka. Tunaomba jitihada, serikali inaonyesha kuna mtaro uliochimbwa na pia unahitajika marekebisho madogo madogo. Tunaomba serikali, tunaombeni sana sana sana.
Makaburi mangapi yameweza?
Mpaka sasa hivi kuna makaburi kama matatu ambayo yameondoka na mifupa imeokotwa chini chini kule.
Athari ambazo tayari tumeshakutana nazo ni pamoja na mmomonyoko wa mashamba yetu, mto kumomonyoa zaidi ya mapana uliokuwa unapita. Mmomonyoko umekuwa mkubwa, michungwa, malimao yameshatembea. Hapo rafiki yangu hapo chini alikuwa na shamba la nyanya karibia hatua mbili, kimemongonyoa kimebeba. Kwa hiyo sasa hatuwezi kukubaliana na uharibifu kama huu kuendelea kuwa nao. Lazima tupinge na tuzuie ili kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa vizuri.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Sumbawanga imetembelea maeneo hayo kisha kutoa maelekezo kwa taasisi zinazohusika kurejesha miundombinu ya barabara sambamba na kuweka mifereji ya kupitisha maji.
Na wale wanaolima kwenye mto na wenyewe tumewazuia vivyo hivyo, lakini na wenyewe watasaini mkataba kati ya wao na bonde la Ziwa Rukwa ambao ndio wenye dhamana ya kulinda vyanzo hivyo vya maji na mito, na zile hatua za kisheria zilizowekwa mita 60 zizingatiwe. Kwa hiyo na wenyewe watavuna mazao yao, lakini msimu ujao wasilime mle mtoni. Nimetoka hapo nimekwenda kijiji kinaitwa Sontaukia. Kwa kweli nimeona madhara ni makubwa kwenye barabara ya wenzetu wa TARURA. Kuna maeneo matatu ambayo yote yamesombwa na maji. Kwa hiyo hakuna mawasiliano kutoka Mto Wisa kwenda Sontaukia. Kwa hiyo tumewaelekeza wenzetu TARURA, wanasema wana mkandarasi yuko site, aje aendelee arekebishe yale maeneo. Lakini zaidi ya yote watafute njia mbadala ya kufanya watoto wale wanaoishi huku Mto Wisa na walimu wanaoishi Mto Wisa waweze kufika shuleni kabla ya tarehe 13 shule hazijafunguliwa. Kwa hiyo na wenyewe kesho tarehe 7 nimewaelekeza wafike kwenye serikali ya kijiji waoneshe ni eneo gani ambalo wanaweza kutengeneza njia ya dharura. Lakini zaidi ya yote, mambo yote yanatokana kutokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo nimevielekeza serikali za vijiji na watendaji wa vijiji na kata wasimamie uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji.